Kwanza napongeza TARURA kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya na ya kusimamia barabara, hasa hizi barabara zetu za vijijini. Na kwenye barabara hii, kwenye mradi huu wa barabara wa kutoka Makuyuni kwenda Remote kilomita 4, tunaona kazi nzuri sana kwa kweli. Hongera mkandarasi kwa kazi nzuri kabisa, tunaweza kuona vizuri kabisa umejaza kifusi vizuri na umetengeneza ditches nzuri kwa ajili ya maji, ingawa bado sijaona matoleo, lakini tunaona kwamba umefanya kazi nzuri sana na hasa kujaza kifusi. Yaani nakupongeza sana, kazi yako ni nzuri. Lakini jambo lingine ambalo nilitaka kuzungumza limenisikitisha sana ni juu ya swala la mifugo. Na mwenyekiti wa kijiji yupo, mtendaji yupo, anayeshughulika na mifugo yupo, na sisi tumeshuhudia mifugo ikipita barabarani, na jambo hili tumelizungumza kwa muda mrefu, na hasa upande wa Makuyuni na upande wa Mto wa Mbu. Swala hili limekuwa likijirudia mara kwa mara, na nadhani sasa tunataka kuchukua hatua, kwa sababu hatuwezi kuendelea kuvumilia katika hali ya namna hii. Fedha ambazo tunazipata ni fedha kidogo, ni fedha ambazo hazitoshi wala hazikidhi kufikia watu wote kwenye vijiji vyote kupata barabara. Vijiji vinavyobahatika kupata barabara, maana yake ni lazima vihakikishe vinatunza zile barabara, lakini vijiji vilivyoko huku havifanyi kazi hiyo, na watendaji na maafisa mifugo mlioko huku hamfanyi kazi yenu. Kwa hiyo namwagiza mkurugenzi, mkurugenzi yuko wapi? Muandikie barua huyu afisa wa mifugo pamoja na mtendaji, sawa bwana, barua ya onyo, na kwamba muda wowote tunaweza kuwachukulia hatua, kwa sababu wao wanachangia uharibifu wa barabara. Hili swala hatuwezi kuendelea kuliangalia tu. Ni kwamba yeyote ambaye hatafuata taratibu ambazo tumeweka na kanuni na sheria, tutahakikisha kwamba tunamchukulia hatua. Kwa hiyo hawa afisa mifugo pamoja na mtendaji wa kijiji hiki wote wachukuliwe hatua, pamoja na mtendaji wa kata, kwa sababu sijaona hatua ambazo zimechukuliwa. Hizi barabara tunapata fedha kama hizi ni fedha za tozo, vijiji vichache sana vilivyobahatika kupata hizi fedha. Sasa hatuwezi kuendelea katika hali ya namna hiyo.
Hii barabara ni kati ya barabara ambazo zipo kwenye mradi huu. Mradi una barabara tatu. Una barabara ya Makuyuni Lemioni Lemoti, una barabara ya Rift Valley iko Mto wa Mbu, na barabara ya Migungani iko Migombani nayo pia iko Mto wa Mbu. Lakini kwa mwaka huu wa fedha kwa barabara hii tu tunatengeneza kilomita 4, tumechonga na kuweka moram kilomita 4. Tutatengeneza kalavati line moja na tutaweka nguzo kuonyesha hifadhi ya mwisho hifadhi ya barabara kwenye mradi huu hapa. Lakini pia gharama yake yote kwa barabara zote tatu ni milioni 187,124,000. Kwa hiyo ni barabara hii, barabara za Mto wa Mbu hizo mbili.
Kandarasi ni moja.
Mkandarasi ni mmoja. Kwa jumla ni milioni 187,124,000. Na tunategemea kumaliza kazi mwezi wa 4 mwaka huu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi bado hajakabidhi kazi na wala hajalipwa bado kwa hizi kazi.
Changamoto moja kubwa ambayo nimekutana nayo ni uhaba wa maji. Source ya maji tunayopata tunatolea mbali kabisa kule, kama mmepita bondeni pale. Kwa hali hiyo tu efficiency ya kazi inakuwa hindered na availability ya maji. Hiyo moja. Mbili, changamoto moja kubwa ni uwepo wa mifugo. Tunafanya barabara katika mazingira magumu, una fomu mifugo inapita. Kwa hiyo inakuwa inazuia utendaji wetu wa kazi. Nafikiri mainly changamoto ni hizo kuu mbili.
Kwa kweli kabla barabara hii haijaanza kutengenezwa tulikuwa tunateseka sana, tulikuwa na changamoto hasa ya miundombinu hii ya barabara. Wanyama ni wengi, watu tumepata ajali ya wanyama pori kama tembo, kwa sababu barabara ilikuwa ni mbovu. Kwa hiyo watu walikuwa wanakutana na tembo na tumeshapoteza watu wengi kwa sababu ya barabara kuwa mbovu. Kwa hiyo tumshukuru sana Rais kwa kutuletea fedha hizi, na naamini kwamba barabara hii ikikamilika tutakuwa na faida kubwa sana kwa kupitia barabara hii, kwa sababu barabara hii itakuwa inaunganisha wananchi wa Makuyuni na Lemoti.
Tunamshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni Mama Samia Hassan Suluhu kwa kuweza kutenga bajeti hii vizuri.
Na mkandarasi pia naona anakwenda kwa spidi inayotakiwa. Kwa mimi sina la kusema, ni kwamba tu nashukuru kama chama kwamba ilani yetu ya chama inatekelezwa ipasavyo.
Changamoto ambayo inajitokeza katika ujenzi huu kama hivyo ilivyoelezwa ni mifugo kukatiza katika barabara hii, na kama tulivyoikuta hapa nyuma ilikuwa inafuata barabara. Sasa jambo ambalo linaweza tukalifanya kwa kipindi hiki ili kuweza kudhibiti changamoto hiyo ni kuhakikisha kwamba tunatengeneza vikundi ambavyo vitakuwa angalifu kwa kuweza kuangalia haya maeneo kwamba mifugo inapopita basi haifuati barabara. Ulinzi jamii katika vitongoji ili kuweza kudhibiti hali hiyo.